Tabata FC tuna kawaida ya kukimbiwa yani.
Siku zote kilingeni kwa mganga lazima utakuta kuna rangi nyekundu.
Hawa hapa.
Armonline TV.
Sport Kitaa.
Kikwetu kwetu.
Nitakuwepo.
Tumedondoka bwana ama tumefika hapa kwa ndugu zetu wa Homeboys. Tabata shule kwa chini huku kabisa. Huku ndo linapatikana chama la Homeboys. Naambiwa hapa hili ni chama la wana, chama la wote. Na ndio maana Sports Kitaa leo bwana tumeamua tuwatembelee ndugu zetu, tupige nao story mbili tatu, tujuzane habari ya Sports Kitaa. Bana, mambo vipi?
Hey, fresh.
Bana, hii ni Sports Kitaa eh? Sports Kitaa, na hapa bwana tumeambiwa ndio maskani ya Homeboys. Timu moja inaitwa Homeboys.
Yeah, sure.
Ndio maskani yake hapa.
Yeah.
Na hapa bwana, wakati tunatoka huko naambiwa hapa mkiwa mnachukua watu wenu, kuna watu mna watu wanamwaga lazi.
Yaani kwa kifupi ukizungumzia swala la soka, Homeboys kama Homeboys nafikiri kila mtu anaifahamu. Kuanzia mtaa mzima mpaka juu Tabata shule huko wote wanaielewa ni kwamba Homeboys kama Homeboys ni timu aina gani.
Nyinyi mna makombe mangapi?
Makombe mengi tu, yani kuhusu vikombe kibao tu.
Ngoja kwanza, mambo vipi? Kwema. Heshima yako bana.
Asante sana.
Bana, hii ni Sports Kitaa eh? Na leo bana tumeona tuwatembelee ndugu zetu wa Homeboys. Maana tukikaa huko mchangano nasikia bana Homeboys, bana Homeboys. Wewe yani mkiingia sehemu watu wanaona bana Homeboys hatari sana hawa. Hatari sana. Naambiwa nyinyi Homeboys imeanza muda gani? Nyinyi mtuambie kidogo. Ni sasa tu vijana walivyokuja au tangu muda huo Homeboys ipo?
I say ukitamka Homeboys. Mimi naitwa Mr. Hassan Saidi Mnyimingo, maarufu Tabata nzima, ukiuliza mzee Tope alafu najibiwa ndambwa ndambwa.
Sasa hebu bwana Tope, hebu tuambie hii ndambwa ndambwa maana yake nini?
Unajua unapoenda sehemu unapokuta maji kivurugika na tope, ukilikanyaga habari zake inakuwa nzito. Naam. Kwa hiyo hapo ndo matokeo yake ya tope. Unajua kuna kipindi ambapo nilikuwa na bodaboda hivi, sehemu nikaingia, baada ya kuingia kukaa na tope. Nikamwambia mwenye bodaboda usiingie hapo tutadonga kama hakuna kitu. Bahati nzuri ile tupoingia pale ikadondoka ile bwana ikamdondokea, mimi nikawa kwenye mitope nguo yote kabisa, la ula. Tope ngata mununuumia jamani, ndambwa ndambwa. Yes, yani sisi ndio watu wa Tabata Sports, hatuna matatizo. Tunawasubiri hawa watu wa Lang'ata tuje tuwaonyeshe jeuri, watujue kama sisi ndio wenyewe katika Simba hii na Tabata hii. Hakuna mwingine. Yaani ukichezea tu ukiingia umeumia. Yaani ukanyage mgoto kama uko kwenye moto. Yaani hakuna kingine. Kama hawajalijua tope ndambwa ndambwa, basi waje walitazame. Litakuwa balaa la kuongezea kupita kiasi. We, tulia jamani, wasiongezee kwa taumia jamani.
Bwana, mimi nataka niwaambie kitu kimoja tu wapinzani wanaokutana na sisi Tabata FC.
Yes.
Tabata FC sio watu wa mchezo. Yaani Tabata FC kila mtu anaelewa unapozungumzia Tabata unazungumzia timu aina gani. Tushachukua makombe, yani hatuna ugenini. Yaani sisi kila sehemu ni wenyeji, hatuna ugenini, hatuna ni sehemu yote mtu anafungwa. Kwa hiyo wao Walang'ata kokote mtakapokuwepo. Yaani mkae mkijua kabisa kwamba Tabata shule mnakutana na Tabata FC na hakuna mtu anayetoka. Yaani kwa chetu kidogo, ila siwezi kuwatajia kwa sababu najua nikiwatajia mmeweza msije kabisa uwanjani. Sasa bora nisikitaje mje mkutane tu uwanjani, mfike uwanjani mapema na msikimbie, maana Tabata FC tuna kawaida ya kukimbiwa yani. Wapinzani hawafiki uwanjani kwa wakati. Hayo tu.